Zoezi la uhakiki wa korosho ghafi za wakulima katika mikoa ya Mtwara na Lindi ingali linaendelea, huku wahusika wakiwataka wakulima kuwa wavumilivu wakisubiri malipo ya fedha kwa wamiliki wa korosho ghafi zilizopo kwenye maghala. Viongozi wa bodi ya korosho na benki ya TADB, makatibu wa vyama vya msingi na ushirika na watendaji wa Wizara ya Kilimo wameendelea kufanya uhakiki ili kujiridhisha kiwango cha korosho ghafi zilizopo kwenye maghala ambayo sasa yapo chini ya ulinzi. John Kasembe anatuarifu zaidi.
Zoezi la uhakiki likiendelea mkoani Lindi kabla wakulima wa korosho kuanza kulipwa malipo yao, licha ya kwamba malipo yenyewe yamechelewa tofauti na ambavyo serikali iliahidi. Hassan Fundi ni kaimu meneja wa chama kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao, anabainisha hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa kwa wakulima wa wilaya za Kilwa na Lindi.
Kama ulivyopita kuona, tupo katika makundi mbalimbali, tunafanya uhakiki wa kupitia akaunti za wakulima, kwanza majina ya wakulima na akaunti zao, na kuziingiza vizuri katika mfumo wa kielektroniki wa software, ili baada ya hapo sasa uweze kwenda benki na kuweza kufanyika kwa urahisi zaidi, kuweza kuingizwa kwenye akaunti za wakulima.
Lakini mabadiliko haya ya ulipaji wa fedha za wakulima wa korosho ghafi limezua maswali mengi kama anavyobainisha Fudu.
Changamoto kubwa ambayo naiona hili limekuwa ni kama limekuja kwa spidi kubwa. Maandalizi hayakuwa ya nani tofauti na misimu mingine, haya maandalizi yana, lakini safari hii kidogo imekuwa tofauti. Kwa hiyo changamoto, muda tu imekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo haya ndio mabadiliko yaliyopo, na ndio maana mnaweza mkaona leo pako tofauti na misimu iliyopita. Yani tulikuwa tunachukua warehouse tu, kama ziko warehouse ambazo ni za tani 500, basi zile ndio tunafanyia hesabu tani 500 kwa maana kilo 500,000 mara 3,300, nakuwa nimeshapata hiyo hesabu ya shilingi ngapi. Namwambia naandika invoice kwa yule anayehusika, basi anaingiza pesa benki. Baada ya hapo sisi mimi ndo nazigawa tena kwa mafungu, kwenda chama hiki, kwenda chama kile, kwenda chama kile. Lakini awamu hii sio kwa mafungu kwenda chama, ni moja kwa moja kwa mkulima moja moja. Sasa mkulima moja moja, warehouse moja unaweza ukakuta ina wakulima mpaka 100, 200. Sasa huo ndio uzito wa kazi na muda tunauona hautoshi.
Serikali ilipanga kuanza kulipa fedha kwa wakulima wa korosho kuanzia Alhamisi, lakini kumekuwepo na changamoto kadhaa zikiwemo za kukamilika kwa uhakiki ambapo kila kilo moja italipwa kwa shilingi 3,300. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.